Kila mtu anakosea, kila mtu ana past mistakes, kila mtu ana zile siku ambazo amewahi kuziishi na akatamani asingekuwa yeye ambaye ameziishi kwa sababu kuna vitu alivifanya ambavyo anavichukia. Karibu kwenye segment ya book review tena kwenye School of Process, na siku ya leo tuna moja ya watu ambao historia zake ni so touching, ina move na kuna vitu vingi ambavyo naamini siku ya leo utajifunza kwenye segment ya book review. Leo tuna kitabu kinaitwa The Woman Evolve, Break Up From Your Fears and Revolutionalize Your Life. Kimeandikwa na Sarah Jakes Roberts. Kuna mengi ya kujifunza kutoka kwa Sarah, mtoto wa Bishop TD. Jakes, mmoja wa wahubiri wakubwa sana duniani. Na tunapoanza kwenye segment yetu hii ya book review, naamini kuna mengi utajifunza, kana mimi mpaka mwisho. Tunapoanza utangulizi wa kitabu hiki, The Woman Evolve ni kitabu ambacho kimekuwa published 2017. Ni motivational book, ni kitabu ambacho kina lengo la kutia moyo, kutia hamasa, lakini pia kumempower mtu ambaye tayari amepitia mambo fulani kwenye maisha na anataka kujikwamua na kuwe zaidi na awe mtu bora zaidi kuliko ambavyo alikuwa. Kwa hiyo ni aina ya kitabu ambacho kimeandikwa kwa ajili ya aina hiyo ya watu. Mwandishi wa kitabu ni Sarah Jakes, nimesema ni mtoto wa pekee wa TD Jakes, na nafikiri anafaa kuandika aina hii ya kitabu kwa sababu maisha yake yamekuwa na series ya matukio ambayo yamemfanya pia evolve kama ambavyo anaongea kwenye kitabu. Sarah akiwa na miaka 13 alipata ujauzito wake wa kwanza. 13, umenisikia vizuri na sijakosea. Miaka 13 alikuwa ni mjamzito, na mpaka anafikisha miaka 19 alikuwa tayari ameshaingia kwenye ndoa. Amefikisha miaka 23 aliundergo divorce ya kwanza akiwa na watoto wawili ambao ilibidi aendelee kuishi nao. Kwa amepitia series of events ambazo zimemfanya nafikiri awe credible source ya yeye kutufundisha kuhusu Women Evolve. Ameandika vitabu vingi. Kitabu chake cha kwanza kinaitwa Lost and Found, namna gani ambavyo alipotea na akajipata. Lakini kitabu kingine ambacho kimekuwa maarufu sana ni hichi cha The Woman Evolve, na leo tuko nacho hapa na ndicho ambacho tunakwenda kukifanyia book review. Kitabu hichi kimeuza nakala zaidi ya 100,000 mpaka sasa hivi tunavyozungumza. Summary ya kitabu. Kitabu hiki kimeandikwa na Sarah Jakes kama ambavyo nimesema, na anajaribu kumtia moyo mwanamke ama kijana ambaye tayari ana past mistakes ambazo amefanya. Anajaribu kumtia moyo kwamba anaweza aka break limit kutoka kwenye matatizo yake, akajitafuta, akajipata na akaendelea kuishi na akawa mtu bora na aka live fully ile potential ambayo anayo ndani yake, bila kujali aina ile ya matatizo ambayo ameshakutana nayo na amesha kuyapitia. Kwa Sarah Jakes anatumia mifano yake mwenyewe, lakini anatumia proof ama anatumia ushahidi kutoka kwenye neno la Mungu namna ambavyo mtu anaweza aka-evolve ama akawa mtu bora zaidi regardless kwa kitu ambacho amewahi kukipitia kwenye maisha yake. Karibu sasa kwenye my favorite part ya segment ya uchambuzi wa kitabu, na hapa tutaangalia life lessons that we can learn from the book, mafunzo ya kimaisha ambayo unaweza kujifunza kwenye kitabu cha The Woman Evolve by Sarah Jakes. Okay, viko vingi ambavyo unaweza kujifunza kutoka kwenye hiki kitabu, lakini nitagusia baadhi ya hivi vitu vikubwa ambavyo unaweza kujifunza. Kitu cha kwanza, mwandishi anatufundisha kwamba we should accept ama lazima tujikubali jinsi tulivyo. Kwenye kitabu hichi Sarah anajilinganisha na Eva yule kwenye bustani ambaye alifanya kosa la kula tunda akampa na mmewe na baadaye akasababisha wanadamu wote tuwe jinsi tulivyo hivi leo. Sarah anajaribu kuwakumbusha wanawake, vijana, lakini na watu wote kwa ujumla kwamba we just need to embrace our true self, lazima tujikubali jinsi tulivyo. Pamoja na ubora wetu na mapungufu yetu, we are all human jinsi tulivyo. Anasisitiza umuhimu wa ku make peace with ourselves, yani kujikubali jinsi tulivyo, na kama ni weakness ama vulnerabilities ambazo tunazo, tunaweza tukajitahidi kupona ama tunaweza tukajitahidi kuimprove, lakini we should never detach from the truth kwamba we are who we are. Ukichukua both weakness na strength, jinsi tulivyo ni pamoja na mapungufu yetu, jinsi tulivyo inabidi tujikubali jinsi tulivyo. So hilo ni funzo la kwanza kubwa ambalo Sarah anajaribu kuwafundisha watu kwamba pamoja na yote aliyopitia, kujifungua akiwa na miaka 13 nini, yeye hajawahi kujikataa jinsi alivyo. Anasisitiza sana to embrace our true self, to be genuine na ku embrace our true self, kujikubali ama ku accept jinsi tulivyo. Somo la pili la maisha ambalo unaweza ukajifunza kwenye hichi kitabu ni ku overcome our past traumas ama kushinda. Anasisitiza kama kwamba tunaweza tukashinda ama tuka overcome trauma zetu za nyuma ama jana zetu ambazo zina vidonda vyetu vya jana ama makovu yetu ya jana. Kwenye maisha kila mwanadamu ana makovu, ana vile vitu ambavyo alivipitia vikumuua lakini vilimuumiza. Na kovu lina maana nyingi, lakini mimi mbili ambazo ninazipenda ni ile ya kwanza kwamba Moja, uliwe kuumia lakini haukufa, lakini ya pili, kovu ni ishara ya ushindi, kwamba ulipitia kwenye hicho kitu na ulishinda na maisha yanaendelea. Kwa hiyo Sarah Jakes anajaribu kutukumbusha kwenye hichi kitabu chake kwamba we just need to accept kwamba tulishapitia kwenye pain ya aina fulani. Hii ni kwa ajili ya mtu mmoja ambaye ananisikia. Unawezekana kweli ulishaharibu mambo huko nyuma, lakini kuendelea kuitumia leo kufikiria kuhusu namna ambavyo uliharibu mambo yako jana hakuwezi kuifanya kesho yako iwe vyema kwa namna yoyote ile. Zaidi ni kwamba unazidi tu kuiharibu. Kwa hiyo Sarah anatukumbusha kwenye hichi kitabu kwamba lazima tuwe na courage ya kuovercome jana zetu na kuendelea kwenye kesho zetu. Somo la tatu la maisha ambalo Sarah anajaribu kutufundisha, anatufundisha umuhimu wa kuvumilia katika nyakati ngumu. Baba yake wa Sarah ambaye anaitwa TD Jakes, moja kati ya wainjilisti wakubwa sana hapa duniani, ameandika kitabu kinaitwa The Clashing is Not the End, na kwenye kile kitabu anazungumzia jinsi gani ambavyo Sarah alimwambia baba yake wakati akiwa na miaka 13 wako kwenye dining table, anamwambia kwamba baba, mimi ni mjamzito. Ujasiri aliokuwa nao wa kukubali kusema ukweli katika hali ile ngumu umemsaidia pia hata kuvuka kwenye hizo nyakati ngumu. Kwa Sarah kwenye hichi kitabu anajaribu kumfundisha mwanamke, lakini anajaribu pia kumfundisha kijana na mtu wa kawaida kwamba the bad moment zitakuja kwenye maisha, the hardest moment zitakukuta kwenye maisha, lakini you should have a courage enough. Anatukumbusha kuwa wavumilivu, kwa sababu nyakati ngumu zipo, zinakuja na zinapita, ila uvumilivu wako utaamua hizo nyakati zinapita kwa namna gani kwenye maisha yako. Somo la nne ambalo Sarah anajaribu kutufundisha kwenye hichi kitabu ni kuembrace our self care and self love, ama lazima tufike hali ya kukubali kujipenda wenyewe na kujijali wenyewe. Nimependa mwandishi anajaribu kugusia kitu kimoja kwamba usijitahidi kuwapa priority watu wengine wowote wale ambao wewe kwao you just an option. Sarah anajaribu kukumbusha kwamba ili uheal ama ili ugrow, ili uevolve kama kijana, kama mwanamke, lazima ufikie sehemu ambako you'll turn to be your first priority. Utageuka kuwa kipaumbele chako cha kwanza. Utakuwa umewahi kunisikia nikisema, na naomba tena nirudie, sio kazi, sio mahusiano, sio biashara, sio chochote kile ambacho inabidi kichukue nafasi ya kwanza kwenye maisha yako. The first priority should be you, kwa sababu niamini mimi, biashara, project unaoifikiria, kazi unaoifanya, hata watu ambao unawapa nafasi kubwa sana kwenye maisha yako wanaweza kuishi bila wewe. So be your first priority, practice self love, jipende, jithamini, jijali, be your own priority. Usiwatendee watu wema ukajisahau, jitendee wema pia. Usiwajali watu ukajisahau, jijali pia. Be your first priority. So somo la mwisho ambalo Sarah anatufundisha kwenye kitabu hichi cha The Woman Evolve ni kuembrace your purpose, ama you just need to accept your purpose. Kila mwanadamu ameumbwa kwa kusudi maalum kutoka kwa Mungu, na niamini mimi ninakisema hiki kwa experience kabisa ambayo nimepitia kwenye maisha yangu. Sio kila kitu kwenye maisha tunachopitia ni kwa ajili yetu. Kuna vitu vingine kwenye mchakato wa maisha ama mchakato wa kuliishi kusudi, Mungu anaruhusu tupitie ili tuwe na uvumilivu ama ili tutengeneze kinaitwa theme ama experience hicho kitu tunachokipitia kwa ajili ya kuwahudumia watu wengine. Narudia, sio kila kitu tunachokipitia kwenye maisha ni kwa ajili yetu. Vitu vingine tunavyopitia ni kwa ajili ya watu wengine, ili wanapokuja tuwe na moyo wa kuwasaidia ama tuwe na moyo wa kujua wanachokipitia. Nitakutolea mfano mdogo tu, kama hujawahi kuugua, mgonjwa akiwa analia anaomba asaidiwe kusogezewa labda kitu fulani, ama anaomba kitu chochote ambacho wewe kwa kawaida unaona ni kitu ambacho angeweza kujifanyia mwenyewe. Kama hujawahi kuugua, unaweza ukaona kama anajidekeza ama kama vile anafanya mambo fulani ambayo ya ajabu, lakini kama umewahi kuugua utakuwa unajua anachokimaanisha, kwa sababu ile experience anayoipitia na wewe pia umewahi kuipitia. I'm here to tell you kwamba you are born for the purpose, ulizaliwa kwa ajili ya kusudi, na unachokipitia it's just a process ya kukuandaa wewe ili uweze kulitumikia kusudi lako. Tunavyoendelea, nataka nikuambie my favorite quote or citation for the book. In fact, inatoka kwenye peji ya 101 ambapo Sarah anaandika about you matter. Anajaribu kuambia kwamba una thamani pia, ama you matter, just you matter to your world. Sarah anasema your soul matter, your mental health matter, your body matter, your peace matter, your feeling matter. You can't expect other people to see you as a priority if you don't see yourself as one. So anajaribu kutuambia kwamba nafsi yako ni ya thamani, afya yako ya akili ni ya thamani, mwili wako ni wa thamani, lakini pia amani yako wewe personally kama mtu ni ya thamani, hisia zako ni za thamani, lakini usitarajie watu watakufanya kipaumbele kama wewe hujioni kama kipaumbele. So to someone out there, my favorite part of this book is this: you matter. Wewe ni wa thamani. Wherever unachokipitia, wherever you are doing, you just matter, not to us, not to the world only, hata kwa Mungu pia wewe ni wa thamani. You can just tell yourself Mimi ni wa thamani. Okay, kitabu hiki kimeandikwa kwa ajili ya watu wote ambao wako kwenye safari ama the journey of personal growth, ambao wana seek inspiration ya kuwa watu fulani kwenye maisha yao, lakini pia kwa wale ambao wana struggle ama wanaotaka kushinda nguvu ya jana zao. Nimesema pale mwanzoni kwenye utangulizi kwamba sio wote tuna bahati ya kuishi maisha yaliyonyoka. Kuna watu tuna past mistakes, tuna past regrets na vitu kama hivyo. So kama wewe ni aina hiyo ya mtu ama wewe ni aina ya mtu ambaye uko kwenye mchakato wa kujitafuta na unataka kujipata, nina recommend this book to you. Ni kitabu kizuri, kinaweza kukusaidia kwenye mchakato, kwa sababu Sarah amejaribu kuelezea kupitia maisha yake mwenyewe, lakini pia kutumia Biblia kama reference source ya namna gani ambavyo yeye ameevolve kutoka kwenye hizo mistakes zake na amekuwa aina ya mtu bora mpaka leo jinsi aliyofika. Okay, kitabu unaweza kupata kwenye bookstore ya karibu na wewe. Kama uko Dar es Salaam kuna bookstore nyingi, ama uko eneo lolote la Tanzania unaweza ukaenda tu kwenye nearby bookstore ukaulizia The Woman Evolve, unaweza ukikipata kwenye nearby bookstore. Lakini option ya pili unaweza ukikipata Amazon. Amazon ni online platform ambako wanauza hivi vitu, na nadhani kwenye Amazon kinapatikana kwenye price range ya dola 15 kama shilingi 35 hivi ya Kitanzania. Okay, hope this video was helpful kwako. Ninaamini video hii imekusaidia kitu kimoja. Nikombe vitu viwili. Kitu cha kwanza, kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel yetu, naomba ufanye hivyo mara moja. Lakini pia unaweza ukatufollow na ukasave this post kwenye mitandao yetu ya kijamii mingine kama Facebook, Instagram, Twitter, lakini pamoja na TikTok. Na kitu cha pili ambacho ninaomba kutoka kwako tuandikie kwenye comment section kitabu gani ambacho unatamani kwenye wiki ijayo kwenye book review segment tukifanye, tukichambue, na tukwambie kitu gani ambacho unaweza ukakichukua kwenye hicho kitabu. So see you on the next video. This is Mwagala Jr. Peace.